Wapenzi, tunawashukuru tena katika jioni leo. Tunasema asante kwa ajili ya kipindi kitu Yesu Anaweza kwa ajili ya magharibi ya leo. Tuombe Mungu. Bwana, tunakushukuru tena mara nyingine, tunasema asante kwa ajili ya wema wa fadhili zako. Muda wako wa neno acha upate kutawala, tawala neno lako, tawala mnenaji, tawala vile vile kila msikiaji. Yote ambayo atakayesikia, acha Mungu yazae matunda mazuri, mjare Yesu Kristo Nazareti. Amen. Mpendwa, katika siku ya leo tuna mada ambayo inazungumza kuhusu usihukumu ila usije ukahukumiwe. Na hii mada yetu kwa siku ya leo tulipenda Bwana akapenda tupate kuyazungumza haya mada kwa ajili ya hukumu. Kwa nini kwa ajili ya hukumu tunazungumza? Ni kwa sababu tumekuta ya kwamba watu wengi zaidi hukumu inakuwa katika maisha yao, hukumu ama mashitaka yanakuwa katika maisha yao kuhusu maisha za wengine. Ijapokuwa Mungu hakuturuhusu tuhukumu, Mungu hakuruhusu mwanadamu apate kuhukumu yeyote. Na ndiyo maana siku ya leo tunapenda tujulishe vema na tuzungumze vema. Bwana atuambie katika maandiko, je, tuna ruhusa ya kuhukumu wala hatuna ruhusa ya kuhukumu? Na ndiyo maana tutasoma maandiko matakatifu ndani ya Injili ya Yohane, Yohane sura 8 mstari wake ni wa kwanza kushuka chini, tunasoma mjina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu alikwenda mlimani wa Mzeituni, asubuhi mapema akaingia tena hekaluni. Watu wote wakamkaribia, akakaa kuwafundisha. Na waandishi na Wafarisayo walimuletea mwanamke aliyekamatwa katika uzini. Walimuweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alimekamatwa katika tendo la uzini. Basi katika Torati la Musa imeamuru apigwe kwa mawe watu kama wao. Basi wewe unasema nini? Wakasema neno hili wakimjaribu wapate maneno watakamshitaki. Lakini Yesu akiandika kwa udongo kwa kidole chake. Nao alipozidi kuwauliza, akinyanyua akawaambia, yeye asiyefanya dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Tena akainama akiandika kwa udongo kwa kidole chake. Wakianza toka wazee hata mwisho wao, Yesu akabaki pekee na yule mwanamke akisimama katikati. Yesu akinyanyua tena akuona mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, washitaki wako wako wapi? Hapana mtu mmoja aliyekuhukumu? Akamwambia, hapana mtu Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, kwenda usifanye dhambi tena. Neno la Bwana. Amen. Mpendwa katika Kristo, kwa siku ya leo ama asubuhi ya leo tunataka tuzungumuze kuhusu hukumu. Na hii hukumu ambayo ni kichwa cha neno, hukumu ni nini? Hukumu ni mashitaka ambayo inawekwa kwa ajili ya mwanadamu. Hukumu ni mambo ambayo watu wanashitaki nao watu, na katika mashitaka zao wanaweka muhuri. Ijapokuwa maandiko yanatuambia kwamba sio sisi wa kuhukumu mwanadamu yeyote. Hapa tunasoma habari za mwanamke mmoja, jina lake ni Maria. Na mwanamke alikuwa kahaba, na mwanamke alinaswa katika usherati. Na tunajua katika Torati la Musa linatuambia kwamba mwanamke wote ananaswa katika uzinzi anastahili kupigwa kwa mawe. Tunajua yale, na ilikuwa kweli kwa sababu iliandikwa ndani ya Torati. Na wakati wa Yesu hiyo jambo lilitokea. Waandishi wa Farisayo wakamshika ule mwanamke, wakamleta kwa Yesu, wakamuuliza, Bwana, katika Torati la Musa imeandikwa kwamba mwanamke wote ananaswa katika ukahaba anastahili kupigwa kwa mawe. Hasa wewe unasema nini? Na Biblia inatuambia kwamba ilikuwa ni maswali wapate kumsikia nini watasema, ilikuwa ni kumjaribu. Mpendwa, napenda nikwambie neno moja mali hapo ya kwamba kuna maswali ingine unaweza ukaswaliwa, watu wanaweza wakakuuliza neno jambo fulani kuhusu kitu fulani, kumbe wanajua ukweli, lakini wanatafuta neno utasema. Walimswali Yesu kuhusu mwanamke kahaba Ilikuwa ni kumjaribu wasikie nini atasema kusudi wapate kumshitaki naye vile vile. Usishangale watu wa kuswali maswali na jibu lako ndio linaweza katangazwa mbele. Wanapokuswali maswali wao wanajua jibu, lakini wanapenda wewe useme kusudi wewe ndio ukatangaziwe. Wanajua kineno gani ambacho utazungumza, wanajua matokeo, lakini wanakupiejema, wanakutega kupitia maswali. Angalisho na kila swali unaswaliwa, angalisho na kila swali ambao wanaokuswali. Si kila swali unaweza ukijibia, si kila swali unaweza ukaweka kama vile tena neno lako, kwa sababu haujui wanakuswali kwa sababu gani, haujui ni nani anakuswali, haujui malengo gani wanakuswali ile maswali, haujui ni kwa sababu gani ametumwa na nani ama ametokea wapi. Yesu alimswali kusudi wapate kumpata. Walimswali kusudi wapate kumjaribu. Lakini kwa sababu alijua mioyoni mwao ya kwamba wanamswali ni mamitego mtupu, alipojibia neno moja alitaka aoneshe kwamba ile munasema ni torati la Musa ambayo ni sheria, lakini mimi sikuja kwa ajili ya sheria, nilikuja kuokoa kile ambacho kilichopotea. Na ndio maana mimi sikukuja kuhukumu ulimwengu, lakini nilikuja kuokoa ulimwengu. Sikukuja kuhukumu mtu, bali nilikuja ni kuokoa mtu. Yesu akaandika chini kudongo, akinyanyua macho, akiswali swali ya kwanza. Na hii swali ilikuwa ni kusema nini? Yeyote asiyefanya dhambi, mtu ambaye hajakafanya dhambi, au wa kwanza kupiga mwanamke huko mawe. Mpendwa, kila mtu maandiko nasema kwamba dhamiri yake ilimshitaki. Ilimshitaki kwa sababu gani? Kwa sababu naye ni mfanya dhambi. Tunakuwa na watu wengi zaidi siku za leo ambao wao ni wafanya dhambi, lakini wanakala na kazi ya kushitaki wengine kwa dhambi za wengine. Wao ni wafanya dhambi, lakini hawaone dhambi zao, wanaona ni makosa wengine. Hata makanisa mingi zimechafuka kwele hali. Wanaangalia ni makanisa zingine za mingi kuzihukumu, ya kwamba ile kanisa ina Mungu, ile kanisa ni ya mapepo, ile kanisa ni ya kuzimu, lakini hawajue kama nao vile vile katika kanisa wanakuwa wafanya dhambi. Watu wanaishi maisha ya hukumu, ijapokuwa hukumu sio yetu, hukumu ni wa Bwana. Maandiko nasema tusihukumu ili tusije tukahukumiwe. Lakini angalia watu wengi wanahukumu dhambi za watu wengi siku za leo. Wanajipatia kazi ya hukumu, wanajipatia kazi ambao hakupewa na Mungu. Mungu hakutupa kazi ya kuhukumu watu, Mungu alitupa kazi ya kuokoa watu na kuhubiri watu habari njema. Yesu hakuhukumu mwanamke, lakini wenye dhambi walianza kumhukumu. Wafarisayo walimhukumu. Yesu akiwaswali, ni nani asiyefanya dhambi? Hayakafanya dhambi, hao wa kwanza kupiga mwanamke huko mawe. Unapasha kuwa katika maisha yako unaona ni dhambi ya mwenzako wa sherati, lakini wewe yako ya bongo iko pale. Mwingine anapasha kuwa na dhambi ya uongo, lakini unafiki katika roho yako inakuwa pale. Mwingine anapasha kuwa mnafiki, lakini wewe ni mlevi, wewe ni msherati, wewe ni mtu asiyefaa, mwizi hata wa sadaka ya 1/10, lakini hautaangalia dhambi zako, unaangalia ni dhambi ya mwenzako, na ndio unaanza kushitaki mbele wakati ya kutia mbele. Wafarisayo hawa wakaficha dhambi zao, wakaweka uzinzi wa mwanamke mbele, na wakatia pale pale kuhukumu, wakapenda wamkondane, wamhukumu, wampige au wamuue. Mpendwa, usiue mwenzako kwa ajili ya dhambi, kwa maana hata naona dhambi. Usichukie mwenzako kwa ajili ya dhambi zake makosa yake, kwa sababu nao na makosa. Watu wakakuchukia nao vile vile, hautapata mtu wa kuishi naye, kwa maana kila mwanadamu anakuwa na udhaifu wake. Kila mtu iko na udhaifu wake, kila mtu iko na dhambi zake. Nikiangalia dhambi zako na nikiangalia dhambi zangu, pengine zangu ni za mingi kuzidia. Kwa nini nikuhukumu? Lakini ulimwengu ya leo, watu wa leo wanaweka hukumu mbele, wanajipatia kazi ya hukumu, ijapokuwa Bwana hakukuja kwa ajili ya kuhukumu. Acha hukumu mpendwa, usihukumu mwenzako kwa ajili ya makosa yake, kwa maana nao una makosa vile vile. Yesu akamwambia mwanamke, washitaka wako wako wapi? Kwa maana hakukukua hata mmoja, kwa sababu walishukumu wao vile vile. Zamiri kawashitaki ya kwamba mnahukumu kwa ajili ya washerati, lakini ni mbona ya ninyi mnakuwa wanafiki? Nini Wafarisayo mnahukumu kwa ajili ya washerati, ninyi mko wamwizi.
Mnahukumu kwa ajili ya washerati, ninyi ni walevi. Mnahukumu huyu mtu kwa ajili ya washerati, lakini ni wasema bongo. Mnahukumu huyu kwa ajili ya washerati, lakini ninyi ni watu wa kukufuru Roho Mtakatifu. Mpendwa, angalia dhambi zako na uangalie dhambi za mwenzako. Utakuta zako ni za nguvu ama zako ni za mingi parapora za mwenzako, lakini tunashindwa kuona dhambi zetu, tunaona dhambi za wengine. Tunashindwa kuona dhambi za majamaa za watoto wetu, tunaona dhambi ya watoto wengine, tunawahukumu. Unasikia watu wakikaa nafasi mbili tatu waseme watoto fulani imeshashindikana, bota fulani imeshakahomba, bota fulani imeshakuwa hivi na hivi, bota fulani hivi na hivi. Unashindwa kuangalia watoto yako. Unaweza kupinire mtoto ama kuadhibu mtoto mwenzako kwa ajili ya dhambi fulani, lakini wako unashindwa kumwadhibu. Hukumu kwanza nyumba yako mbele kuhukumu watu wengine. Hukumu kwanza dhambi zako mbele kuhukumu dhambi za wengine. Maisha ya watu leo imebakilia hukumu, na watu wengi wanashindwa kuendelea na wenzao. Watu wengi wanashindwa kuendelea na wapendwa wao. Kwa sababu gani? Wao wanaona ni dhambi ndio wanaweka mbele. Wanashindwa kujua kwamba nao vile vile wana dhambi. Unasikia mtu anakuambia seme ni kuvumilia tu kuishi na fulani, kuvumilia tu. Ndiyo, gisi wewe unavumilia fulani na njoo gisi fulani na kuvumilia na wewe vile vile. Kwa maana gisi unavumilia dhambi za mwingine, gisi unavumilia madhaifu, makosa za mwingine, na njoo gisi watu vile vile wanavumilia zako. Alo, ukaacha watu kwa ajili ya makosa zao, na watu vile vile watakuacha kwa ajili ya makosa yako. Utakosa nani ambaye utaishi naye? Yesu akamwambia mwanamke, hata na mimi Yesu sikuhukumu. Yesu anatuonyesha mfano bora. Ni yeye pekee aliye mtakatifu ambaye angepasha kuhukumu, lakini hakuhukumu, akasema hata na mimi sikuhukumu, nenda zako. Alimuonesha upendo, alimuonesha upendo katika maisha yake. Kwa maana hakuna amri ya kuzindia upendo katika maisha ya leo. Unahukumu mwenzako ni kwa sababu upendo haiko ndani ya moyo wako. Paulo anatuambia nini mwa Korinto wa kwanza sura 13? Ya kwamba upendo uangalie wingi wa makosa, upendo unasahau yote, upendo unafunika yote. Mpendwa, kama unapenda mwenzako hauwezi kumuua ama kumsengenya kwa ajili ya makosa ambayo alifanya. Kama unapenda mwenzako utamchukulia na kubeba mzigo wake, kwa sababu watu vile vile wanabeba na yako vile vile. Meangalia upungufu wa upendo. Mtu akifanya kosa kidogo, kosa kanakuwa mbele, unashindwa kusahau yako ya jana, unapenda ya kesho ya mwenzako ndio tangaze, unapenda ya leo ya ndugu yako ndio tangaze. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu roho ya upendo haiko na maisha yako, lakini maisha yako inabebwa na dhambi ya hukumu. Usihukumu mtu yeyote. Mungu akukuruhusu hukumu. Yesu akamwambia mwanamke, uende, lakini usifanye dhambi tena. Akamshauri. Na alipomshauri mwanamke, aliposikia yale, akutoka tena pembeni ya Yesu. Alibaki pembeni ya Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu alipata kwanza upendo na akapata na shauri, na injili ikaongezeka yulu. Utaokoa watu namna gani wakati uko na hukumu? Ule ni mvuta bangi, ule ni mlevi, ule iko hivi, ule ni mlozi. Namna gani utaokoa mvuta bangi? Namna gani utaokoa mlevi? Utaokoa mlozi? Utaokoa msherati namna gani? Kama kwanza umupende, haumkokote, haumuishi pembeni yake, haumhubiri habari njema. Wewe unawafukuza usiku na mchana, ndani ya kanisa unawafukuza, ndani ya hekalu unawafukuza. Namna gani utaweza kuokoa? Akamwambia usifanye dhambi tena. Na mwanamke yule anaandikwa leo na leo anasomewa katika Biblia, na leo anahubiriwa ulimwengu mzima, ni kwa sababu alipata upendo wa Kristo. Na tazama, Ukristo alipompa upendo akafanya jambo ya injili. Ingelikuwa tutoshe hukumu, tuweke injili na jina la Mungu litatukuzwa katika ulimwengu mzima. Hubiri mtu kuliko mhukumu. Unapoona mwenzako ndani ya shida, umwite, umuonye, umwambie kile unafanya ni kibaya. Unapoona mwenzako ndani ya dhambi yoyote, umwite, umhubiri, umwambie Biblia ama Yesu Mungu anakataa hiki. Lakini shida yetu kubwa leo ni tunapoona wenzetu katika makosa, tunashindwa kuelezea, lakini tunaenda tukawateta. Tunashindwa kuwaonya na kuwahubiri, tunaenda tukawateta. Tukiwasema pembeni, fulani iko hivi, fulani njoo ule, fulani njoo ile. Mpendwa, huko nasema mwenzako na wewe ndio kisi wanakusemaka.
Kwa maana zambi ukasema mwenzako na wewe nakusemaka mwingine zambi. Usiseme mwenzako ama usimhukumu, lakini mhubiri kama Yesu alivyohubiri mwanamke huyu. Yesu akasema hata na mimi Yesu kuhukumu, lakini nenda zako usifanye zambi tena. Mpendwa, neno la Mungu alihukumu mtu. Yesu alikuja na neema. Hata maandiko yanatuambia haiko katika kiti cha hukumu, hiyo katika kiti cha rehema na neema. Sasa kwa nini weye kinywa chako, maisha yako unekalia ndio hukumu kwa wengine, ijapokuwa Mungu pekee hayekala mkiti cha hukumu? Gisi unahukumu zambi za wengine, na we zambi zako wazihukumu, utakuwa wa nani? Gisi unahukumu zambi makosa wengine, na we makosa yako waihukumu, utakuwa wa nani? Gisi unachukia wengine juu ya makosa yao, na wewe bakuchukie kwa ajili ya makosa yako, utakuwa wa nani? Gisi unatapika wengine kwa ajili ya usefu yao, na wewe wakutapike juu ya usefu yako, utakuwa wa nani? Kwa sababu ile ambao unaona kwa wengine, na wewe kuna ya vile vile katika maisha yako. Usihukumu mtu, acha Mungu yeye pekee anajua. Hubiri mtu. Tuko na mission kabambi, tuko na kazi kubwa, na hiyo kazi ni kwa ajili ya kuhubiri watu ufalme wa Mungu, kuhubiri watu ondoleo ya dhambi, kuhubiri watu rehema, kuhubiri watu wema wa Kristo, kuhubiri watu neema ya Mungu. Hapana kuhukumu mtu katika makosa yake. Shauri mtu, tosha unafiki mwei. Munekala kanisani fasi moja, nyumbani munekala fasi moja, ndani ya jamaa fasi moja. Mwenye anapofanya makosa hautamwelezea. Sema uko naye munacheka, sema uko naye unamfurahia, sema uko naye me akisha tupa mgongo unabaki kwa mhukumu. Wewe na yeye ndio uko na dhambi. Si ni wewe? Si ni wewe? Ijapokuwa ungelimshauri, ungemhubiri habari njema, angelitoka mwele shida. Mwanamke huyo hakutoka tena. Alibaki pale aliposikia injili ya Kristo. Mpendwa katika Kristo, wewe ambao unasikiliza tena mchana wa leo, tosha dhambi ya hukumu katika maisha yako. Ambia Bwana, ingawa unakuwa na moyo wa hukumu, ambia Bwana unisamehe kwa sababu nimebeba vitu ambavyo iko vyangu, nimebeba kazi yenyewe iko yangu, kazi ya hukumu sio yangu, kazi ya hukumu sio yangu, kazi yangu ni kuleta watu kwako Kristo, lakini mimi nimeanza hukumu watu, japokuwa mimi kazi ya hukumu iko yangu. Ambia Bwana akusamehe. Na we mfanya dhambi ambaye unanisikiliza, usijione kwamba we Mungu akupende. Mungu anakupenda tena zaidi, kwa maana Mungu alikuja kwa ajili yako mfanya dhambi. Mungu alikuja kwa ajili ya kukuokoa we mfanya dhambi. Unapofanya dhambi, mchana wa leo nitakuhubiri ya kwamba usifanye dhambi tena. Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda, lakini usirudie tena makosa unayo, utubu dhambi zako na Mungu atapata kuokoa. Acha jioni ya leo kwa mchana kama na hii, Bwana akutembelee, Bwana akutendee mema, akuokoe kama gisa aliokoa huyu mwanamke na pepo ya usherati, aliokoa huyu mwanamke na hali hii ya dhambi ya usherati, na wewe Bwana kwa dhambi zako apate kukuokoa. Mjina la Kristo Yesu wa Nazareti tunashukuru na kusema amen.